Kwa nini nataka kunitisha mimi kifo?
Wewe kaka, wewe unanijua?
Wewe kuchoma kisu mimi?
Ha ha,
Kisu? Wewe dada unichome kisu mimi?
Usiongee kwa nguvu sasa.
Sio kwa nguvu kuna kifo.
Maswala yenyewe hatari hayo.
au wewe sio mzima?
Mimi nasemaje mzee? Mimi ni kifo maisha yako huyo hapa.
Kwani imekuwaje?
We mzee, mimi hapa
Kakufanyaje?
Anakuchoma kisu.
najipitia njia tu, huyu simjui, nimekutana naye njiani tu hapa. Sasa mimi nikutishie kukuua? Mimi na nini hapa?
Mzee.
Sina gongo, sina kisu, sina kiwembe.
Ah, wewe bwana, leo hujasema una kisu wewe.
Eh? Baba ni sachi.
Mimi nataka nikate kuchukua la bi. Ah, mimi maisha yako huyu bwana atakuniua mimi kwa sababu gani huyu dada wewe?
Sikiza, ngoja kwanza, sikiliza.
Kwani utakuniua bila sababu yote?
Sasa sikiliza dada.
Baba, naomba nipite niende.
Ngoja nikwambie, sikiliza kwanza.
Wewe.
Unajua hapa njiani, hapa barabarani, wewe bwana fanya utaratibu wa aina yoyote ile. Kwa sababu haya maneno ambayo aliyozungumza sio mazuri, alafu anapayuka hapa barabarani, na kama anapiga kelele watu mbalimbali hapa wanaopita wanasikia hizi habari. Na swala lenyewe limekaa vibaya. Swala la kutaka kumuua mtu sio kitu kidogo ujue.
Eti.
Tafuta njia yoyote ile ya kuweza kumalizana naye.
Sasa mimi lakini sijamtishia wala hata simjui.
Mimi naenda polisi. Lakini sasa kwenda polisi huyu nikamwacha hapa. Kwa kuwa wewe mtu mzima umekuja hapa, basi maisha yangu yote yako chini yako wewe. Ah, ndio mimi nakwambia bwana.
Sasa umekuwa na mita unaniingiza katika haya.
Lakini basi mimi naombeni nipite niende.
Uende wapi mama? Kifo changu. Kifo changu.
Dada, wewe malizana naye.
Yaani wewe ndio sababisha kifo changu mimi kweli? Wewe dada wewe, wewe mdogo sana wewe.
Malizana naye mambo yaishe.
Mimi sijafanya chochote jamani.
Haya, okay, haya, acha nife tu. Pote na mbali, haya, acha nife.
Dada, mimi bwana nimeshakwambia malizana naye. Oh.
Sasa mimi nimalize. Sasa mzee unaniachaje mimi mwenyewe?
Mimi nakufa.
Sio na kwa wewe bwana,
Nakufa mimi. Nauawa na udada jamani.
Lakini mimi sijamtishia.
sikiliza, wewe huna hata shilingi 10,000 hapo mpe.
Watanzania nauawa na udada. Udada ananiua mie, ananiua mimi.
Hebu kama una hela mpe. Mpe hata shilingi 10,000 mmalizane.
Ah, jamani eh.
Sasa bwana sikiliza.
Mimi napiga kelele bwana.
Oh.
Umeona bwana? Udada mimi ananiua. Dada unaniua mimi. Unanitishia kifo mimi. Wewe unanijua mimi kweli wewe unanitishia kifo? Wewe unataka kuchoma kisu.
Wewe dada malizana naye. Sasa nimpe mimi kwani ndio nani?
Unataka kuchoma kisu mimi.
Wewe
Chukua umpe.
Unataka kuchoma kisu?
brother, uncle. Sikiza uncle.
Eh?
Sikiliza, umesikia bwana? Wewe achana naye huyu dada. Awe malizana naye tu bwana. Maswala ya kibinadamu haya. Wewe achana naye bwana.
Dada wewe unanitishia maisha yangu mimi kweli wewe?
Sasa mbona unang'ang'ania nini?
Wewe.
Mzee wangu, hiyo hela yenyewe nilikuwa naenda hospitali, ninayo hiyo hiyo kama jicho hapa naumwa malaria.
Wewe.
Sasa sikiliza, kwenda hospitali na matatizo yaliyokukuta haya.
Unataka kuniua mimi wewe? Kuwa makini.
Basi bwana maisha kaka nenda. Wewe nenda.
Au sio mzima yule?
Mimi najuaje bwana? Mimi mwenyewe simjui.
Au mko wote?
Sasa hivi.
Salama, habari?
Safi, salefu. Ah!
Vipi? Siku nyingi sana eh?
Wewe.
Wewe ndio unanionaga kwenye miziki yangu?
Wewe. Wewe unataka kuniua mimi wewe? Haya nimekufanya nini mimi? Nakuuliza nimekufanya nini?
Mimi kukua wewe taka lini?
Nasemaje kwa nini unanitishia maisha yangu unataka kuniua mimi?
Wewe mimi nishaikuona mimi?
Unataka kuniua mimi nimekufanya nini?
Mimi?
Nakuuliza sinaongea nawe. Jamani eh!
Acha bwana.
Jamani, hata kuniua mimi.
Wewe ndugu.
Maisha yangu sitaki bwana.
Mimi ndugu.
Kwa nini unataka kuniua mimi? Kwa nini unanitishia maisha yangu?
Wewe ndugu, mimi tangia lini?
Wewe unanijua mimi?
Mimi nimeona wapi wewe?
Unanitishia kisu mimi? Unanitishia jamani, wananchi wa Tanzania, ngoja niache. Niache bwana. Kwa nini unataka kuniua?
Acha bwana. Mimi nifanye nini?
Kwa nini unataka kuniua?
Wewe mimi unapakaza
Nasemaje maisha yangu na huyu mtoto huyu?
mimi Tanzania.
Maisha yangu. Nasemaje?
No, sikia basi.
Niache, niache, niache sikiliza. Kwa nini unataka kuniua? Hebu nieleze sababu ya kutaka kuniua mimi nini? Nimekufanya nini mpaka unataka kuniua?
Sasa mimi najua wewe
Ah, nimekufanya nini mpaka unataka kuniua? Kwa nini unanitishia maisha yangu?
umefananisha tu.
Na nani? Nana, wewe sikujui wewe. Wewe sikujui mimi.
Mimi sasa mimi
Ah, jamani wewe. Wataka ngoja bwana, niache bwana. Ah, kwa nini unataka kuniua?
wewe umefananisha mimi mkubwa, mimi hapa
Nimekufananisha na nani? Mimi nimekufanya nini? Mimi kwa nini unataka kuniua bila sababu?
mimi umefananisha mimi nimefanya nini ndugu?
Unataka kunifanya nini? Niambie unataka kuniua kwa sababu gani? Mimi roho inaniuma.
Wewe umefananisha mimi.
Unataka kuniua ndani ya nchi yangu kweli mimi?
Sio hivyo hapana.
Alafu unaonekana kabisa wewe sio raia hapa. Yaani unataka kuniua mimi afu uondoke nchini kwenu, si ndio?
Sio kweli, sio kweli.
Uniachie mauti mimi.
Mimi sio sasa ndugu, sio mimi napakazia mbaya Tanzania.
Hamna, hii bwana.
Mimi
Lazima tuende kwenye vyombo vya sheria. Huwezi kunitisha maisha yangu mimi wewe.
hakuna ndugu.
Eh?
Mimi nimekuja hapa TZ, nimeishi kwa amani, kwa upendo, nakata mapamenti kila kitu.
Eh. Eh.
Mimi wewe umeona wapi? Sasa mimi nimefanya nini hapa ndani ya TZ ndugu? Ndugu, labda wewe kama unasikia njaa ukanywe chai.
Au mbona nchini kwetu kuna mali wewe unataka kuniua mimi bila sababu yote?
Kasa hakuna, kanywe chai tu.
Eh? Au nikupeleka hivi unafikiri nikikupeleka mimi kwenye vyombo vya sheria utatoa gharama shilingi ngapi?
Mimi sijui hiyo.
Kunitishia uhai mimi kweli?
Acha hayo, mimi nimefananisha tu, kanywe chai ndugu.
Wewe unataka kunitishia mimi uhai wewe kweli wewe?
Kanywe chai tu ndugu. Mimi hapa hakuna mfuko, hapa hakuna mfuko, wewe kanywe tu chai ndugu.
Wewe unatishia mimi uhai wewe kweli? Eh?
Wewe achana na mimi tu. Mimi umefananisha.
Wewe ndugu yangu wewe. Wewe unataka kuniua mimi wewe. Wewe.
Nimefanya nini mpaka unanitishia maisha yangu? Ah, subiri bwana. Wewe unataka kuniua mimi kwa sababu gani? Nakuuliza unataka kuniua mimi kwa sababu gani unataka kunichoma kisu?
Wewe una akili timamu kweli?
Nakuuliza kwa nini unanitishia maisha yangu?
Ah, una akili timamu?
Wewe vipi bwana wewe unanijua mimi mpaka unataka kuniua mimi? Jamani wewe wananchi wa Tanzania bwana wewe unataka kuniua kwa nini unataka kuniua mimi?
Wewe mimi unanijua?
Nasemaje wewe unanijua mimi mpaka unataka kuniua?
Mimi unanijua?
Kwa nini unataka maisha yangu?
Wewe una
Nakuuliza ngoja kwanza unanijua mimi mpaka unataka kuniua? Unanijua mimi?
Hem, njoo, njoo. Wewe asubiri kwanza nikuulize.
Nije wapi? Ili unichome kisu, si ndio? Kwa nini unanitishia kuniua?
Wewe mimi unanijua?
Nakuuliza kwa nini unanitishia kuniua?
Wewe unanijua mimi?
Wewe unanijua mimi? Kwa nini unanitishia kifo mimi?
Wewe unaitwa nani?
Jina langu la nini? Kwa nini unanitishia maisha mimi? Ah, niue niue.
Wewe mimi unanijua?
Niue. Si unataka kuniua?
Ah, shida nini kwani?
Ngoja hebu subiri.
Nchi yetu ya amani bwana,
Tatizo lako nini?
Wewe anko, kijana, wewe kijana.
niue. Niue bwana. Niue. Na?
Nini?
Mimi nashangaa bwana anikurupukia tu ananiambia mimi nataka kumuua.
Huyu.
Eh, ananivamia tu nataka kuniua. Mimi nataka kumuua huyu.
Huyu.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi kabila langu lina utani makabila 8. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kama utani tu.
Sasa mimi unajua kabila langu wewe?
Ah, bwana wewe. Wewe kabila nane wewe katika nane utakosa wewe kweli?
Wewe hebu sikiliza, ngoja, sikiliza, umesikia blaza?
Kwa nini tusikutanie? Naam.
Wewe mbona unapenda kuoa sana? Imekuwaje?
Kwa vipi?
Haiwezekani. Kwa sababu bwana huyu si leo tumekutana leo, nilikuwa namsikia na anamwambia mama mmoja kwamba mimi nilikuwa nataka kuuawa.
Kwani wewe unamjua huyu? Eh.
Wewe ngoja bwana tufanye imeisha. Wewe tusitaniane.
Yameishaje? Ngoja usubiri, yameishaje?
Ah, hiyo jambo sio dogo, haliwezi kuisha kienyeji hivyo.
Ah, kwenye lipi sasa jamani?
Haliwezi kuisha kienyeji.
Ah, mtani, mtani, mtani.
Ndio habari zenu.
Wewe mtani wako mimi unajua mimi?
Habari zenu.
Safi, hali wewe.
Ah, mtani, sikiza mtani.
Mimi mtani wako unanijua wewe? Wewe huwezi kuniambia mimi nataka kuua mbele za watu bwana.
Wewe mtani, mimi kutania. Mimi kabila langu mimi na wewe mtu na mtani wake.
Mimi kabila gani?
Samani, mimi je?
Ah, kipanki.
Sio kipanki hata mtaje nusu, mtaje jali, hapa hakuna mtu.
Kipanki. Wewe naye mtani wa jirani, wewe nchi jirani mtani wangu.
Mimi mtani wako? Mimi Kongole, aza Kongole. Huyu njoo amekaniambia mimi nataka
Ni mtani.
Bana wewe mimi nimetaka nikuue wapi?
nimuue huyu.
Ah, mtani, ngoja kwanza mtani bwana.
Ah, ndo nataka nijue hilo.
Na mimi nataka unieleze, mimi Mkongomani, utani mimi na wewe wapi?
Subiri bwana. Ah, kumbe wewe Mkongo. Basi wewe ngoja kwanza niache kwanza. Ngoja niongee na mtani wangu.
Njoo nieleze kwanza.
Wewe
Wewe ngoja kwanza niongee na mtani bwana. Mtani Mwanza hiyo.
Mwanza wapi bwana wewe?
Ulimola? Eh? Bukoba.
Wewe?
Arusha. Moshi.
Bana hebu nipe taarifa zake. Inaonekana kama
Mtwara na Chingwea.
Mkubwa, subiri basi mimi niwape taarifa nzuri kabisa.
Wewe wapi?
Leo hii mimi asubuhi mimi nimempa shilingi 30,000.
huyu.
Kaniona tu.
Ah, we bwana we subiri bwana.
Kaniona tu.
Haya na hapa wewe uondoki.
Oh, wewe ndugu unataka kuniua mimi?
Wewe hapa uondoki.
Kwa nini?
Mimi naambia Tanzania hapa mimi nimeishi kwa amani muda mrefu sana. Mimi nikuue vipi? Labda umenifananisha. Anakuambia sijakufananisha. Mimi nimetoa 30,000 nimempa huyu. Kanichezea watu. Unataka kuniua wewe? Wewe unataka kuniua mimi nikuue wewe? Kaambia labda umefananisha mimi. Mimi labda umeniona kwa miziki tu hiyo.
Umesikia mtani?
Basi akamwambia wewe ndio unataka uniua, umenishikia kisu. Kaita watu. Anaweza sababisha wewe ufe huyu. Huyu anaweza
Sikiza mtani.
Wewe mimi usiniite mtani wewe.
sababisha mimi.
Ah, ngoja kwanza mtani.
Wewe mtani wako nani?
Huyu, umeona?
Huyu.
Wewe wewe sawa nchi jirani.
Sasa mimi sio mtani wake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi kwenye nchi yetu tunadumisha tamaduni zetu. Kwenye tamaduni zetu kuna mambo ya utani kati ya kabila hadi kabila.
Nchi za watu.
Umeelewa bwana? Si unaona huyu mzee alipokaa? Huyu mtani naye. Ndio maana katulia.
We, tani wako wapi? Mimi unajua kabila gani?
Huyu mngoni piwa.
Huyu mtani wako.
We, Mngoni yuko wapi? Mimi Mngoni.
Wewe wapi? Kisarawe.
Salawe.
Bukoba.
Bukoba hii.
Na Chingwea.
Wapi?
Kigoma, mwisho wa reli. Wapi mzee?
We.
Wewe hao wote watani wangu.
Bwana hapa maneno mengi.
Hii Shinyanga.
Wewe bwana.
Mimi ujue nalinga wote watani zangu hao wote.
We.
Umeelewa? Watani nalinga.
Hii Shinyanga moja. Hii Shinyanga moja.
Ah.
Sikiliza bwana.
Mtani.
Blaza, nisikilize nikwambie bwana. Huyu bwana mara ya kwanza mimi nimemkuta na dada mmoja. Kamng'ang'ania, unataka kuniua, unataka kunichoma kisu. Mtoto wa kike yule unaweza kukuchoma kisu kweli? Huyu bwana huku na huku katulizwa bwana, kapewa shilingi 10,000 kati ya mfukoni. Kumbe huu ni mradi. Mradi wako unaitwaje? Hii sio sawa sawa bwana.
Ndio sema sasa.
Kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu, hilo moja kosa la kisheria kabisa. Wewe unajipatia.
Bwana mimi nataka niulize kitu kimoja.
Naam.
Maeneo haya hakuna kituo cha polisi.
Ala, kinakosekana wapi?
Ah, kipo mimi ndo mwenyewe chapa.
Ndio anatakiwa apelekwe huyu.
Pale pale.
Mtani, wewe mtani wangu.
Huyu ndo anatakiwa apelekwe akawatanie polisi.
Basi twende naye. Twende. Twende
Twende ukawatanie.
Ah,
kwa tani.
Ah,
ngoja kwanza
Twende
twende ukawatanie kule.
subiri basi kwanza mtani.
kwa tani.
Twende
Twende.
Huyu
ukawatanie.
Ngoja basi.
atafungwa.
Wewe twende ukawatanie.
Wewe twende. Twende.
Huyu atafungwa huyu.
Nani mtani wako?
Ngoja kwanza wewe mtani wangu bwana.
Nani mtani wako?
Ndio polisi.
Wewe baba.
Wewe twende kule polisi.
Ngoja kwanza, ngoja niambie kitu kimoja.
Brother, uncle,
Polisi
Subiri.
huyu atafungwa
tunawatani
Wewe bwana hebu
huyu.
Ndio vizuri.
niache bwana wewe. Wewe sio mtani wangu bwana, niache unanishikaje namna hiyo bwana?
Wewe uko tayari kufungwa?
Kuna kamanda msilimu kule.
Hebu subiri bwana, mimi nakuuliza, utakubali kufungwa?
Kwa ajili ya nini?
Uko tayari? Uko tayari kufungwa?
Mimi unaambia napenda kufungwa.
Unamdhamini?
Namtoa wapi?
Huko.
Wewe sasa kwa nini? Wewe hata kienda jela atakutana na watani zake.
Sasa sema watani karibia.
Sawa bwana. Eh.
Ngoja kwanza, ngoja mtani. Asubiri ngoja.
Wewe twende bwana wewe.
Wewe ngoja kwanza.
Wewe twende.
Watanie. Sikiliza ngombe kitu kimoja bwana. Mimi sikufichi bwana. Kikweli mimi nafanya njia ya udanganyifu mradi nipate pesa. Umeelewa bwana? Alafu kingine, watoto watakwenda shule. Kwa hiyo mimi nachoangalia mazingira magumu ya maisha. Hivi vitu vingine tusameane watani zangu eh. Nyewe wewe mtani wangu bwana, wewe unaonekana kabisa katika watani wewe unaongoza.
Sasa wewe kwa mfano ungeamua kujitoa hapa kwenda sokoni pale, ukabeba mikungu ya ndizi, matenga ya nyanya, upate posho. Usingelipwa?
Sawa ingelipwa, lakini sasa ile inachukua muda.
Si ungepata hela yako?
Ndio maana nikachukua
Basi
Tumpelekeni mtani.
muda.
twende kwenye shortcut.
Ngoja kwanza jamani.
Twende mtani kwa kuna polisi.
Ah, twende kwenye shortcut.
Wewe mtoto mbona mbishi wewe?
Utafungwa mdogo
Twende kwenye shortcut.
Kuna watani wako.
wangu.
Ngoja kwanza. Wewe mkongo umo.
Unajua kule
Tuachie jamani, tudumishe mila jamani za utani.
Wewe twende.
Ngoja bwana wewe nini bwana?
jela kuna makabila kibao kule.
Kuna watu wanataka kutaniwa kule jela.
Wapo.
Makabila kibao, kuna Wagogo,
Ah, twende.
Nani wewe mtoto niachie.
Wapare, Wachaga, Wasukuma.
Wewe mtoto niachie ujue.
Twende huko polisi.
Wewe dogo. Wewe mtoto utakata mkanda ujue.
Wapo polisi nao pia watani zako.
Mtoto
Huko
Wewe mtoto utafungwa
utakata mkanda wewe.
kuna Wapare kule.
ujue, utafungwa
Umeelewa?
Twende kule.
Utakata jamani.
kweli ujue mtoto wewe.
Jamani.
Huko kuna watani wako huko, twende bwana.
Utani ndo unanipeleka jela jamani. Ngoja kwanza, ngoja bwana mzee. Wewe mbona unanifikiria sana?
Unakwenda kweli jela ujue kwa ujinga.
Ah, wewe.
Wewe nini bwana?
Utoki hapa.
Unaniumiza ujue, unaniumiza ujue.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.